Kisha itikadi ya pili, kwanza kuna baadhi ya mitume wataendaga motoni.
Uongo mwingine ni huo, hakuna kitabu hata kimoja cha Kishia kinachosema kwamba kuna mtume yoyote ambaye atakwenda motoni. Ungewaonesha, lakini unazungumza kwa sababu ni kama hotuba ya Ijumaa hivi bila dalili. Sijaona dalili yote ambayo umeitoa kuthibitisha kwamba mitume watakwenda motoni, na hakuna dalili hiyo Sheikh, hakuna dalili hiyo Sheikh, na tunaendelea kukusikiliza uongo wako mmoja mmoja ili kuonesha kwamba wewe huna mustawa wote wa kielimu.
Wa kwanza ni Nuh, Adam. Adam ataenda motoni kwa sababu alikataa
Hakuna dalili hiyo Sheikh, hakuna dalili hiyo, na wala huwezi kuproduce dalili yoyote. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Naomba Waislamu wa Burundi waendelee kukuuliza masuala magumu Sheikh, ili uzidi kufedheheka insha Allah.
kukubali maimamu 12. Wanatoa ushahidi katika Qur'ani, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi walam najid lahu azma. Sisi
Sisi tunaitumia aya hiyo, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya falan najida lahu azma, ni kwamba hakutenda makosa. Ile tunda alilokula alikula kwa kusahau na hakutenda makosa, sio kwamba alikataa kuamini maimamu kwamba hapana. Sheikh, toa dalili hiyo, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Toa dalili Sheikh, usikae katika kitu kwa unadanganya watu Sheikh, waoneshe hicho kitabu cha Kishia kinachosema hivyo. Naam.
tulimwahidi Adam awakubali maimamu 12, lakini akakataa.
Hakuna kitabu hicho Shekhe, nakwambia hakuna riwaya katika kitabu cha Kishia, hakuna riwaya sahihi katika kitabu cha Kishia kinachosema kwamba Adamu aliahidiwa kuamini maimamu 12 na kuwatii, kwa hivyo ataenda motoni. Hakuna kitabu hicho, hakuna akida hiyo. Hiyo ni akida batilan. Na waoneshe Waislamu kitabu chochote cha Kishia, tuoneshe. Unasema tu, huwezi kusema kitabu fulani, ukurasa fulani, juzu ya ngapi, husemi kwa sababu hakuna kitu hicho. Wewe umesoma tu katika makaratasi ambayo umepewa ya Kiwahabi na unawasomea wenzako kama kasuku. Shekhe, samahani sana kukuita kasuku, lakini ndio ulivyo, kwa sababu sikuoni kutoa dalili mimi. Sioni unatoa kitabu shekhe, sioni unatoa ukurasa, sioni unatoa fatwa ya nani. Wewe unajisemea tu shekhe. Unasoma kitabu ambacho unasoma karatasi ambayo yameandikwa na maadui wa Mashia na mawahabi wenzako, masalafi wenzako. Hakuna dalili shekhe,
Tukawa tumefanya nini? Tumemtoa. Hayo ni ushahidi wao. Karatasi ya 18 kitabu livo ni juzu la pili, kitabu Usulul Kafi lil-Imam al-Kulaini. Mnasikia?
hakuna habari hiyo. Katika juzuu ya pili ukurasa wa 18 hakuna habari hiyo, unaodanganya watu. Katika kitabu cha Usulul Kafi juzuu ya pili ukurasa wa 18 hakuna habari hiyo, unaodanganya watu. Nitaweka ukumbini hapa inshallah kuonesha uongo wako.
Kisha kwenda karatasi ya 32, kwenda karatasi ya 21, wanakiri kitabu lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia. Ndio hicho kitabu kinasema. Wanasema kuwa Muhammad lazima aende motoni.
Sasa hicho